Mambo vipi watoto? Sijasikia. Mambo vipi watoto? Sijasikia. Mambo vipi watoto? Watoto watoto, kati ya baba na mama nani bora atangulie kufa? Watoto. Haya, inatosha. Kwa majina naitwa Mustafa Mbaraka Mtungi, ninayefahamika kwa jina la Kani. Ni mtayarishaji na mwigizaji wa filamu, pia ni mwenyekiti wa umoja wa wasanii kanda ya Katoro. Na leo nitambue kwanza nikushukuru mwenyekiti, lakini nikushukuru mheshimiwa diwani, niwashukuru viongozi wote, nikushukuru dada yangu Pendo kwa upendo wako kama jina lako lilivyosanifu, kuendelea kunipa ushirikiano uliotukuka. Mimi napenda nizungumze mambo mawili. Ndugu wasanii wenzangu, sisi tunafanya sanaa. Licha ya kuwa tunafanya sanaa, lazima sanaa yetu tuikite zaidi kuisha, kudumisha na kuboresha amani ya taifa letu. Sanaa yetu tuielekeze kunena mazuri yanayoendelea kwenye taifa letu, kuonyesha yale yote yanayopatikana ndani ya taifa letu na vivutio vyote vilivyo ndani ya taifa letu. Tukifanya hivi itakuwa ni bora zaidi kwenye sanaa yetu kuliko sanaa yoyote itakayokuwa inakuwa chanzo cha uchafuzi wa amani kwenye taifa letu, kwani amani ndio kitu pekee ambacho kimetukusanya mimi na wewe leo Nzera. Mimi natoka Katoro na nyie mko hapa sababu ni amani, tunu hii aliyotutunuku Mwenyezi Mungu. Hivyo basi, wasanii wenzangu, sitakuwa na mengi sana ya kusema, lakini ni kuwahusia nyie na kujihusia mimi nafsi yangu juu ya kuikita zaidi sanaa yetu kulinda amani na tunu ya taifa letu. Tusitumie sanaa zetu kwenda kuharibu tunu za taifa letu kwa kuchafua mazingira rasmi ya taifa hili. Naombeni wasanii wenzangu mpokee hayo niliyowaelezeni. Lakini kikubwa, mwenyekiti na wasanii wenzangu wote, sanaa yetu hii ni sanaa ambayo tunaifanya. Tusifanye sanaa horera, tufanye sanaa ambazo zinafuata sheria na misingi ya taifa hili. Tufate sanaa ambayo itakuwa kwenye usajili uliokamilika. Kama wewe ni mwimbaji, wewe ni mchongaji, wewe unafanya sanaa yoyote ambayo inahusiana na Baraza la Sanaa, kutana na maafisa utamaduni. Bahati nzuri ni wakarimu na wapendwa, nenda kule, nenda kajisajili. Ila wewe kama ni mwigizaji pia kutana na utaratibu wa bodi ya filamu uweze kukata leseni. Kama ni producer uweze kutengeneza utaratibu wa filamu zetu zilizokaa katika viwango vizuri, ili mradi tuweze kukaa kwenye sanaa ambayo inakuwa inatija, sio sanaa maluelue, sanaa ya mawenge. Hatutaweza kufikia malengo yetu. Mimi nisiwe na mengi sana, lakini niwashukuru tena sana ndugu zangu ambao mmeona kuna umuhimu wa mimi kuwepo. Lakini mheshimiwa diwani, mimi nimefurahi kukufahamu, rafiki yangu meneja wa Yas. Bahati nzuri Mwenyezi Mungu anajalia kila kitu kina sababu. Sababu ya kuja hapa, nimepata nafasi ya kufahamiana na watu wengine muhimu ambao kesho na kesho kutwa wataniofa kitu mimi kule Katoro. Lakini niwakaribisheni Katoro na niwasihi sana kwenye umuhimu wa kulinda amani ya taifa hili. Ndugu yangu mwenyekiti mwenzangu, tunapokuwa na wasanii wenzetu, tunachokuwa ajenda yetu kubwa kwenye vikao vyetu ni kuelekeza wasanii wetu kutobadilisha hulka zetu za kisanaa kwenye uvunjifu wa amani ya taifa hili, kutobadilisha mwelekeo wetu wa sanaa, kutoharibu tunu za taifa hili. Tuna mazingira mengi mkoa wetu wa Geita, twende tukayasamee kwenye sanaa zetu. Kuna mambo makubwa yamefanyika kwenye taifa letu, twende tukayasemee kwenye sanaa zetu, ili mradi nchi nzima, dunia nzima iweze kufahamu. Hakuna kitu bora kisichotokana na uzoefu. Basi tuendelee kuboresha kazi zetu, uzoefu utatufikishia kwenye malengo yetu. Nirudie kutambulisha jina langu. Jina langu alionipatia mama yangu na baba yangu kwenye kikao chao ambacho mimi sikuwepo, waliniita Mustafa na baba yangu anaitwa Mbaraka. Lakini wasanii wenzangu pamoja na mashabiki wanaopenda kuangalia Mtungi Film wao wakaniita Kani. Mimi naitwa Kani, ni mkurugenzi kutokea pale Mtungi Film Katoro, na wakaribisheni sana na sana na ninawashukuru. Lakini kabla sijamaliza, nina katibu wangu wa umoja wa wasanii, ni kuombe walau kwa jina Ujitambulishe kwa jina, katibu wangu wa umoja wa wasanii pale Katoro, alafu mimi nitaendelea kurudisha. Karibu Muksin walau.